Wakuu wa mikoa wamefanya kazi sana kwa karibu na marehemu Elisha. Basi na sisi kwa kupitia kiongozi wetu tutakuwa na utaratibu mwingine. Baada ya kusema hayo, niwape pole sana. Tumempoteza mchapakazi. Mafanikio tunaona sasa ya serikali ya awamu ya tano, marehemu ana mchango wake mkubwa. Wengi wetu hatujatembea mikoani kujua yanayofanyika, lakini kupitia yeye tumejua nini kimefanyika nchi nzima. Amezunguka sana. Sasa sipendi mwingine anajua mkurugenzi, hayo si yangu. Mimi nasema nilikuwa namuona na nilikuwa nafuatilia kipindi hicho, nimejifunza mengi sana. Baada ya kusema hayo, poleni sana, muwe pamoja na Mwenyezi Mungu, amani iwe juu yenu. Asante sana.
Tunashukuru kwa salamu hizi kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa. Ameongozana na kamishna wa kanda maalum. Naomba tu baba utupungie mikono kwa sababu mkuu wa mkoa ameshasema, basi toshe baba, karibu sana. Mungu akubariki sana. Labda unataka kusema tarehe 28 siku ya uchaguzi watu wasifanye fujo kidogo, au nimeshakusemea mimi? Nimekusemea bwana. Jamani, msifanye fujo tarehe 28. Nimesema kwa niaba ya kamishna kanda maalum. Sasa ameingia kwenye anga zangu, sasa mimi nasema kwa niaba yake. Mzee, kama nakosea hapa Segerea kuna gereza. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea salamu zako mkuu wa mkoa. Na sasa nimkaribishe, tuna Jaji Dr. Rugano na jaji mstaafu Mwaikugile. Naomba jaji mmoja kati yao asimame aseme, au wote wawili majaji mje, lakini mmoja ampe nafasi jaji mwenzake. Tupunguze muda, wenzetu wanasafiri kwenda safari ya mbali. Karibu jaji.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi sikutarajia kuwa miongoni mwa wazungumzaji kwa sababu mimi pamoja na kaka yangu Mheshimiwa Jaji Njenga Fibiri Mwaikugile, jaji mstaafu, sisi tumekuja kama sehemu ya familia. Elisha ni kijana wetu na mimi ninayezungumza huyu ni kijana wangu kwa sababu Elia ni kaka yangu. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya familia, lakini kwa kuwa tumepata nafasi ya kuzungumza, basi nichukue nafasi hii kusema kitu kidogo tu kwamba kuna kitabu fulani bila shaka baadhi yenu mtakuwa mmekisoma. Ameandika mwandishi anaitwa Robin Sharma, inasema Who will cry when I die? Nani atakayelia siku utakapokufa?
Naam, ni misa hiyo, tutarejea baadaye tena katika misa ya kumwaga mpendwa wetu Elisha Elia inayofanyika huko Tabata Segerea. Hivi sasa tuelekee Dodoma ambapo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli bado anaongea na wakazi wa Dodoma. Naam.
Nilifikiri nimemaliza kufanya mikutano hapo, ndio maana nikavaa kanzu yangu kwa ajili ya kwenda msikitini, kwa sababu tuna shughuli nyingine ya kwenda kufungua msikiti kule Chamwino.